Afanyie hivyo?
Mbona mseme kitu kama hiyo seriously?
Kweli analia. Imagine. Sasa reason ya kulia ni gani?
Mi hata nashangaa, mi ndio
Na wewe unajua kenye
Like mbona
nafaa kuwa nalia.
huyu ndiye anafaa kuwa analia.
mniekelee kitu yenye haiko? Ni juu mnaniekelea.
Yeye analia nini sasa?
Ya mjaisikia mtu akiekelewa kitu.
Eh, huyu analia nini huyu?
Unawekelewa nini? Ni nini umewekelewa? Kwanza ati wako na deal. Mimi wananipangia deal. Mimi Grace.
Hey.
Hey, Jehovah guy. Woo!
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as Wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufuta. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you.
Kweli, lakini sasa si ni ukweli. Like mbona upatane na unaamini huyu mzee ama unaniamini? Trust this guy.
Hiyo story yote si ati nilikuwa mbali.
Unasikia nini?
Hiyo story yote umesema nimesikia. Sasa hii story yote mbona ulete hiyo story yote juu unasema namwamini stranger. Wewe mbona umempea hiyo mshene yote?
Juu ameniuliza, juu mimi sitaki aanze ku air kitu ya uongo ati na kunyang'anya bwana. Kwani ni wewe peke yako uko na chali sister?
Okay, relax, mambo na kunyang'anyana bwana, hiyo story tutadeal na wewe vizuri. Nataka uniambie hiyo story yote, hiyo mshene yote unampatia ni ya hiyo mshene yote.
Tutadili na wewe aje? Tutadili na wewe aje? Utanipiga ama?
Mbona nikupiga?
Sasa inakuhusu.
Mi siwezi kupiga, nikupiga hata siwezi.
Mbona unataka kujihusisha na moshene yangu?
Siwezi kuguza hata dakika moja.
Sawa, juu unajua hata uwezi.
Niko na vitu mingi za kufanya.
Si sawa.
Lakini mbona uko ujifanye?
Unafanya?
Mbona unajifanyanga rafiki yangu?
Nimejifanya aje? Nimejifanya aje?
Mbona ujifanye rafiki ya mtu na wewe si rafiki? Wewe ni nyoka.
Nimejifanya aje? Mimi ni nyoka. Mimi ni nyoka aje?
Mbona ujifanye? Yani all that time, all that si ati namtrust.
Nimekuambia enda utrust huyu msee mwenye umepatana na yeye akaanza kukusomea fake messages, fake text.
Si nimesikia, si ilikuwa kwa simu yako? Si ilikuwa kwa simu yako Jane?
Alafu anakwambia hiyo ni namba ya huyo mtu wako honest.
Namba mimi mwenyewe ndo nimeconfirm ni yenyewe.
Kwani unajisikiaje na huyo chali yako? Like unadhani
Okay, namba yenyewe mimi ndo nimeconfirm ni yake. So hatuongelelei mambo na namba. Nataka usemee the reason as to why ujifanye wewe ni rafiki ukijua tu chenye unafanya mlikuwa mnataka kunimaliza. Naye Mungu ni nani?
So najifanya.
Eh? Na si ni ukweli?
So najifanya.
Si ni ukweli?
Ah.
Kama si kujifanya ni nini hiyo?
Ah.
Tunaweza iita nini?
Ah.
Tunaweza iita?
So you still like unaamini bado mimi niko na chali yako. Tunataka kuharibia harusi.
Si ni ukweli? Of course.
Na vile I've really struggled, imagine vile silalangi na kujanga hadi uliniita jana.
I know.
Nimekuja hapa kwako kupanga tu harusi. Like alafu you can dare tell me I'm a fake friend.
I know. I know. Ndio nataka imagine unielezee. Ndio nataka unielezee kwa nini.
Yaani kama ni ile niko fake friend, naweza waste masaa zangu hivi zote, my precious time, nakuja ati nakuja kukaa na wewe.
Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo sasa? Huh? Mbona ufanye hivyo? Huh? Mbona ufanye hivyo? Hebu niambie tu ukweli. Kwa kusema tu ukweli, tumalizane tu hapa badala ya tushinde tumevuruta story hiyo ya bwana naweza kuachia, harusi tunaweza maliza.
Hakuna kuvuruta story, sitaki, mi sitaki bwana yako, napeleka wapi bwana yako? Si mwende mfanye harusi, wewe uko desperate na harusi ai?
Si nimesikia unataka mtoto apelekwe shule. Nataka niwaachie mlee watoto vizuri.
Na chali yangu si huyo chali.
Sasa nataka nikuulize maswali. Huyu ameniambia hivi, kuuliza tu swali tu. Ako na bwana ya sister yake. Anasema sijui sister ya bwana yake. Eti sister ya bwana yake.
Sister ya?
Unajua kama ako na sister huyu? Huyu unajua sister
Ako na sister.
Ajui bwana yangu, ajui side ya kwenda kwa bwana yangu.
ya bwana yake? Anasema Grace wanaongelelea ni sister ya bwana yake.
Eh.
Ati Grace mwenye wanaongelelea, si mimi.
Umenielewa? Eh, eti ako na bwana yake, ati si wewe.
Si bwana yangu, zi kwani unadhani wewe ndo peke yake unaitwa Grace
Na mimi nimemuuliza
Na kwani anafanya harusi?
surely?
are they sharing the number? And are the same same people?
Eh, they are doing the harusi. Only that wewe unafanya Feb na yeye afanyi Feb.
Are the aya, huyu anajua wanafanya harusi bado. Huyu anajua.
Nani anajua nani anafanya harusi?
Huyu anajua bwana sister ya bwana yake anafanya harusi.
Anajulia wapi? Ile hiyo ni kitu imepangwa huko kwa kina bwana yangu.
Kwa nini namba inini?
Hai? Nimekwambia hiyo si namba ya chali yako na tena nitarudia.
Sasa juu hatuoni sisi,
Huyo bwana yako mpeleke sasa.
Basi leta simu tuconfirm.
si tuliangalia.
Achana na simu yangu manze.
Msialete tu simu tumalizie basi.
Ah, zi, achana na
Ah,
Eh, wacha
simu yangu. Ah, zi,
na tusha confirm.
akupatie simu.
achana na simu yangu zi.
Sasa unapingana nini na tusha confirm?
Mbona anakataa basi? Mbona anakataa?
Si tusha confirm, madam.
Haujatosheka?
Kama ni uongo mbona anakataa?
Brother, rada yako ni gani?
Hakuna kitu na uongo hapa, nishawaambia aje. This wasn't your husband. Your husband can never be my, not my taste actually. Hizi kwa taste
Na sasa
Unasikia vile kanaongea
yangu huyo chali.
unasema can't be your taste.
ujinga?
And you are here, wewe ndo unaharibu wedding ya wenyewe na
Can never be my taste.
Unasikia vile
Can never be my
msichana,
kanaongea ujinga?
taste.
wacha kuongea venye unaongea.
Nimekuambia tu can never be my
Unasikia kanaongea ujinga? Mimi sipiganangi.
Eh?
taste, by the way.
Sipiganangi by the way, siwezi pigana juu ya mwanaume.
That is
Otherwise ingekuwa nimemwekelea maslaps hapa.
so juu mimi ndo naweza pigania na hicho kimwanaume chako.
Eh?
Kwani unadhani hiyo kimwana ako wapi?
Mbona uko na yeye? Mbona uko na yeye juu unamuita kimwanaume?
Ako wapi? Ako wapi?
Unamuita kimwanaume na mko na yeye, mmezaa na yeye.
Tumezaa na yeye. Unadhani mtoto wangu anaweza kuwa na baby daddy kama huyo careless sijui nini?
Unajua utakuja tu kuaibika juu hii story yote lazima nitamuuliza na atakuja hapa tutasema.
Una waste time. Una waste time. Nashangaa, by the way, why didn't you call your husband, my friend? Mbona hukucall by husband wako, by the way, husband?
Tumemcall ama hatujamcall?
Mbona hakumcall?
Nani amekwambia hatujampigia?
Nataka kusikia.
We just want to prove it from you ndo tumpigie.
I have already told you huyo si yeye tunaongelelea.
Si ati tunasema ati hatumcall.
Na wewe fanyaje?
Tuna aya, fanya hivi. Aya, fanya hivi madam.
Si mtaenda pamoja kulala pamoja?
Aya, madam fanya hivi.
Utamuuliza kama hata tunaongeanga.
Madam fanya hivi.
Mimi the last time tuliongeanga na huyo chali yako ni ile siku yenye I said hi. Time yenye I don't know what was the problem actually. Simu yako sijui ilikuwa ime network kama nini nini, ukatumianga simu yangu kumcall. And then I did what? Ukaniambia say hi to my friend, to my boyfriend. I did just that.
Sasa fanya hivi.
Mimi sikuangi nyoka.
Hatuchakataa, so do this, hatuchakataa. Okay, so unasema sio wake. Sio wake. Chukua hiyo simu yako. Chukua.
Ufanye
Upigie huyo bwana yako uongee na yeye tukisikia.
ndio inakuhusu aje?
Chukua tu mpigie tu confirm sio yeye.
Tumalize hiyo story.
Tumalize hiyo story na twende.
Ni call bwana yangu.
Huyo sasa Hiyo namba si bwana yako.
Wacha ni call bwana yangu. Na call bwana yangu.
Hiyo namba.
Sina call bwana, si ndio hiyo namba na call, si ndio hiyo namba na call.
Chukua, sikiza. Tunataka ucall hiyo namba ya yenye huyu, yenye ya huyu, yenye iko kwa simu yako.
Eh,
Na uweke loudspeaker tusikie. Weka loudspeaker.
Sasa babe,
Weka loudspeaker. Madam acha kutubeba.
dem fulani hapa sijui, imagine anasema ati
Unajua anatubeba ujinga hapa.
hakuna simu anaongea naye.
Hakuna simu anaongea naye hapa.
Si wacha niende.
hello.
Hakuna simu anaongea naye.
Acha na yeye. Juu hii story itafanya nini?
Sawa, sawa. Uko job?
Sasa
Pressure yangu inapanda. So
Okay.
wacha
Sawa, sawa, sawa. In a few guys.
madam, ni wapi unaenda?
Masa. Masa, demu wa US.
Alisoma wapi huyu?
ikifika hapa,
Demu wa US.
Alisoma inaitwa?
acha na huyo. Ni kama kamechizi.
Huwa anachizi.
Nimechizi juu umenichizisha.
Juu like ushawahi pata watu wawili, part moja hujui, ingine unaijua.
Nimechizi juu umenichizisha, si ndio? Sasa nani anajua part ya mwingine?
Juu unashangaa kama ni wewe ama ni mapepo zinaongea.
Mimi unajua nashangaa. Like unajisikia sukari, like unajisikia sukari na hizo sijui nywele za farasi zenye umevaa. Ama ni juu sijaweka.
Sasa shida yako ni
Unajisikia sukari ati sasa juu umetoka US sijui nini na mimi ndo nimekuanga na kumanage. Like hiyo part haukumbuki. Unakuja kuniekelea mimi nimechukua wewe na huyu kitoo huyu ati
mimi sijakuwekelea kitu. Jane, kuna kitu nimekuwekelea? Si simu yako si ni chat?
na kunyang'anya bwana.
Si ni chat zako?
So uliamini hizo chat ni za bwana yako na chat na yeye?
Leta hizo chat tena kama hujadelete.
Uliamini hiyo ni chat zangu na bwana yako?
Si namba ni yenyewe. Namba si ni yenyewe. Kwani mimi sijui namba yake?
Mi sijui tutafanya aje, lakini sikudhani kama friendship yetu itaishia hapa, lakini kama inabidi, unajua sina budi.
Si wewe ndio umechagua.
Si ati mimi nimechagua.
Wewe ndio umechagua iishe hivyo.
Sasa nimechagua aje? Si mimi nimechagua. Si wewe umekuja kuniekelea nimechukua bwana yako. Naweza aje chukua bwana yako na unaenda kufanya harusi Feb?
Simu yako inasema aje? Ama si najua umedelete, lakini zile tulisoma, tulikuwa tunasoma chat za nani?
Hakuna chat. Hakuna, sina check. Angalia, sina bwanangu. Babe, si unajua nakuanga na bwana yangu.
Na bona zifanane? Kwa nini zilifanana namba?
Nini zimefanana? Ndo nakuambia je, leo mkikuwa na huyo the so called your husband, muulize kama tunaongeanga. Muulize kama yeye ni baba ya mtoto wangu, ujue ukweli. Usije kuniblame. Stop blaming me.
What if ni yeye?
Niko so sure si yeye.
What if ni yeye?
Si yeye, hakuna what if. Mbona uniwekee maneno kwa mdomo? Si yeye.
Ndio nakuuliza, nataka uniambie kama ni yeye.
Nimekuambia ukweli manze.
Juu tukitoka hapa tunaenda, najua
Mimi unajua nachoka na hizi story, imagine. Utampigia simu mwambie. Najua si yeye. Na imagine najua utakuja ku apologize kuniambia aki Jane, I'm sorry, sijui nini nini nini.
kabisa kabisa, na sikatai, I'm very ready if at all nimekosea.
And me too. Yeah.
If at all si yeye.
Yeah.
What if ni yeye huyo jamaa?
Yani unaniekelea like aki seriously. Like unaona mimi naweza chukua tu chali yako.
Si mambo na kukwe. Mimi ni simu yako. Si ni simu yako?
Seriously.
Si ni simu yako ama ilikuwa simu ya nani hiyo tulikuwa tunasoma nini?
Oh my God, like kwani unakaa tu evil hiyo design.
Wacha kujifanya hapa. Si simu ilikuwa ya nani?
Like unaona tu mimi naweza chukua bwana yako?
Hapana, simu ilikuwa ya nani?
Seriously.
Si ni simu yako tumesoma message.
Like hizi chats hazikuwa za chali yako. Imagine hata namba hakuna.
Namba ilikuwa hiyo.
Hebu hizo chats hata haziko.
Namba ilikuwa Namba ilikuwa hiyo. Eh? Si mimi hata nilisoma actually. Ingekuwa ni mimi nilisoma hizo text ungesema nilikosea. Huyo jamaa ndo alisoma. Eh? Kwa kusema tu ukweli, mbona ufanyie mtu hivyo?
Sa wewe unaamini huyu chali? Imagine maybe alikuwa anajisemea, imagine alikuwa anasema vitu zenye ziko tu kwa akili yake.
As in, nimekusaidia all that long, alafu unanifanyia hivyo.
Juu anafanya content, imagine hao watu ni watu wa online by the way, wacha kuamini. Wanafanya tu for viewers, imagine.
Sikatai, lakini kwa nini mbona unifanyie hivyo?
Wacha kuamini hao wasee, please.
Mbona unanifanyia hivyo? Kwa kusema tu ukweli.
Hakuna kitu nimefanya, ndo nakwambia we ngoja jioni uende ulizie bwana yako, umuulize kama tunaongeanga na yeye, umuulize kama yeye ni mtoto baba ya mtoto wangu. Like I cannot do that. I cannot do that.
Sawa. Ni sawa, wacha hiyo story ishie hapo. It's okay. Wewe enda zako.
Madam, ngoja.
Wacha hiyo story ishie hapo.
Wacha before ngoja kwanza.
Mi wacha niende.
Mimi nataka tudhibitishe hii kitu once and for all.
Ah, Kito, wacha tumalize hiyo story juu tume waste a lot of time.
Sikiza.
Like hiyo hiyo 2
Okay, sasa okay.
Like imagine mnaniekelea mambo
hours.
Wacha kujifanya unalia.
yenye sijafanya.
Wacha kujifanya una.
Wewe ndio uko kwa akili yangu unasema najifanya nalia. Na nasema
Ni ukweli
Kito, si wacha niende.
kitu, imagine
Let me just.
analia kitu.
mnaniekelea, imagine like nakaa kunyang'anya mtu bwana yake. Seriously, tumekuwa friends all this time, alafu nakuja kutrust huyu stranger. Seriously?
Mimi ni simu yako ndo nimeona, si
Una
Sasa analia nini?
stranger.
trust hizi chats ni za bwana yako?
Si stranger.
Una trust hivyo?
Najua already usha delete, so sahi hatuna evidence.
Na analia ukweli.
Like unaamini?
Hatuna evidence.
Seriously, unaamini tu mtu mwenye tumepata naye stranger?
Hatuna evidence sahi juu umedelete, but mi najua I'm 100% sure tulisoma hizo text na Kito na zilikuwa zinasema hivyo.
Mumeisha.
Sasa
Okay.
Fanya aje? Nimemwambia relax,
hebu jiweke kwa viatu zangu uniambie unaweza
Ndio mimi najiuliza.
nimemwambia aende usiku akipatana na bwana yake amwambie aje achukue simu yake ama amuulize tu, "Babe, mnaongeanga na Jen hivyo?"
fanya nini.
Like muongee, akuambie ukweli. Aki kama utakuja kuniomba msamaha, like yani do I look this evil?
Sasa unaona, nikwambie venye anasema si shida. Shida ni hii, hawa wameshikana, wako na deal. Hata ukienda umuulize atasema haongeangi na yeye. Si imesemekana ni deal.
Eh, tulisoma hivyo.
Ni deal. Sasa wewe utaulizaje mtu wa deal? Mimi tuko na deal na wewe. Alafu tena mimi nitakuangusha aje na tuko kwa deal moja?
Like bado una trust msee? Like siko ubaya, like bado una trust msee?
Mimi na wewe tukiwa wezi na tuko kwa deal na tuibie huyu. Hata huyu akuja akwambie kitali niibia, utanitetea.
Eh,
Because it's a deal.
eh, ukweli.
Mimi na wewe ni wezi.
Sasa naweza panga deal na best friend wangu,
Sasa
It's the same time
seriously?
hebu
Alafu sasa kama yeye ni baby daddy wangu, walijuania aje basi?
wewe na huyu na huyu bwana wako.
Kama sawa, ngoja.
tena najua kama wako kwa deal already ashampigia.
Kama ni baby daddy wangu,
Ashampigia akamwambia Grace atakwambia hivi na hivi, ukiuliza useme hivi.
kama ni baby daddy wangu, najaribu tu kuuliza basi walijuliana wapi?
Sikiza, the text zinasema hivi. According to the text iko hivi.
Mbona hajashika simu yangu vile nimempigia?
Ni wewe wewe, hebu nikuulize, ni wewe ulimconnect na huyu?
Mi sijamconnect. Mi sijamconnect.
Sasa unajifanya unalia, si ndio?
Wewe ndio uko kwa akili yangu, unajua?
Imagine mtu mwenye umesikiza, mtu umekaa na yeye hiyo muda yote.
Unajua umeharibu si ati ni nini.
Hebu nikuulize.
Mi hadi siamini bado,
Wacha tu nilie, hata nikilia machozi
Mtu
sijaamini.
ni
madam, sikiza.
Bado sijaamini.
yangu, siko ubaya.
Sasa una
Bado sijaamini by the way.
pretenders.
Ati ati niko hapa like hata I make sense.
She's pretending ama
Wewe unaona hiyo story like best friend wako
Like wewe unakuja
anachukua
aje?
kutrust huyu stranger anakuambia kitu yenye haiko.
Unajua bado haijaniingia.
Ndo nimekuambia ni sawa, ndo nakwambiaje, enda ulize bwana yako,
Sikatai, bado hiyo kitu haijaniingia.
na, Marcus, ndugu yake sister yake analia hapa.
atakwambia ukweli, atakwambia tu ukweli.
Sasa analia. Na analia tu.
We, sasa mtu atafanya ikifika hapa anafanyanga aje kitu?
We. So unalia nini?
Kwa kusema tu kweli.
Unalia nini? Reason ya kulia ni gani?
Mbona mtu afanyie hivyo?
Like, mbona mseme kitu kama hiyo, seriously?
Imagine. Sasa reason ya kulia ni gani?
Mi hata
Na wewe unajua kenye
Like mbona
nashangaa, mi ndio anafaa kuwa analia.
umefanya. Huyu ndiye anafaa kuwa analia.
mniekelee kitu yenye haiko? Ni juu mnaniekele,
Yeye analia nini sasa?
Huyu analia analia nini huyu?
hamjaisikia mtu akiekelewa kitu.
Unawekelewa nini? Ni nini umewekelewa? Na message za ni si ni wewe ulikuwa una chat?
Na sasa kama ni basi, leta simu to prove.
Asha delete. Ame delete.
Hakuna chat zake hata basi, si namba yake ingekuwa hata save.
Naweza irudisha hapa kwa delete saa hii. Iwekwe kwa delete.
Asha delete.
Si namba yake hata ingekuwa save, siko ubaya.
Ndio maana unaona ako na courage hivyo.
Basi wacha tuirudishe kwa delete basi. Tuone ni tuirudishe kwa delete. Kama ni
Asha delete
Acha tu
kitu iko,
already.
nipatie simu yangu tu tuende.
sikiza. Kubali tu useme aki tafadhali nilikosea. So huyu ni best yako.
Nipatie tu simu yangu please.
Na ukae chini ufanye wedding yake ifanyike.
Oh, just give me my phone.
Mtu anafanya wedding.
Like mnaniona hivyo fake.
Mtu umeisaidia, sikia, umeisaidia huyo msichana?
Sana.
Nipatie tu simu yangu niende.
Kwanza roho safi.
No, just give me my phone.
Roho safi kabisa, imagine.
Umemsaidia.
Nipatie simu yangu.
Imagine roho safi kabisa unamsaidia ile like huwezi hata Mtu akikwambia nisaidie hii huwezi jibu, unampea tu.
Ron, nisaidie simu yangu. Achana na simu yangu, ni sawa.
Imagine. Alafu anakuja kukufanyia hivyo.
It's okay. Like unaniona naweza fake
Wedding ya Feb, Kito.
Wedding iko Feb. Wazazi washajua kuna wedding Feb.
Si ndio?
Ni nini haijafanyika kwa hiyo wedding?
Hadi church.
Achana na simu yangu.
Church ishajua.
Kila kitu as in vile wedding hupangwa, kila kitu iko sawa. Imebakisha tu date. Na imagine anakujaga kwa meetings wote wawili ni kama mashetani.
Nimekwambia je, like ikibidi basi, ikibidi
Kwa kusema tu ukweli.
Anakuja kwa meeting za wedding.
basi uende utafutane na huyo bwana yake, hata wewe basi umuulize.
Eh.
Aya, uko ready tuite bwana yake hapa akuje?
Niko ready, like niko ready kabisa juu mnaniekelea mambo, imagine.
Sasa mi hata nashangaa ni yeye, mi ndo nafaa kulia, ni yeye, mimi hata sijui.
Like unajua mi msijali na machozi yangu, like unajua kitu inanishangaza, mbona mniekelee kitu yenye haiko shwari?
Kito, tufanye aje Kito? Let me go.
Okay, mimi kitu kinaweza uliza without, nataka kuongea na wewe kidogo.
Ah, acha niende. Mm.
Kuna mama nataka kuongea na wewe kidogo. Na wacha nikuulize maswali mkiwa na yeye kidogo ndio tujue itakuwa namna gani from there.
Hakuna haja Kito.
Swali langu nauliza hivi, huyu anaongea venye anaongea.
Mm.
According to you, huyu jamaa wako kama before niulize, mara ya mnaishi na yeye ama kila mtu anaishi kivyake?
Mm. Ako separate, kila mtu ako separate.
Mko separate, si ndio?
Eh.
Mnaonananga kivipi?
Like kila siku.
Mnaonana.
Eh. Hata kama tujaonana maybe siku moja, the next day tutapatana tu. Juu unajua ukiwa na plans za wedding lazima kukuwe na mambo mingi. Eh. Hmm?
Kwa hii wedding wewe kama wewe ni nani kwa wedding? Venye imeplaniwa, who are you in this program of wedding?
Wa? Wa?
I don't have nothing to say. You just conclude.
Asema tu ukweli tu. Wewe bwanako anajua.
Singekuwa basi imeandikwa harusi ni yangu naenda kufanya. Ama singekuwa imeandikwa jina yangu na ya bwana yake.
So sasa unataka aje wewe personal?
Zi, unajua ni vibaya sana kuwekelewa kitu yenye hujafanya.
Sasa tunakuwekelea.
Ndo nimekuambia je, ingekuwa tu vizuri kwa huyu chali angekuwa on,
Yaani anasema tunamwekelea na simu yake ndio ilikuwa na hizo message.
Unajua
angemcall,
Kwa kusema tu kweli.
tumekuambia tu vizuri.
amwambie sisikia, like
Si aseme tu ukweli, hiyo story ishe.
Sikiza, wewe umesema tu ukweli.
mimi
Amesema tu hapa kitu right, akasema eti hii namba iko hapa ni ya sister yake. Mtu mwenye ana chat na yeye ni sister yake.
Mm.
Hivyo ndiyo amesema.
Mm.
Sasa kama ni sister yake, so ati bwana, ati sister ya bwana yake.
Bwana ni nani anafanya harusi?
Pia yeye anafanya harusi pia anaitwa Grace.
Aje?
Ati pia anafanya Feb.
Ni uongo.
So ndo mimi nauliza, so just try to make a aya na huyu
afanyi Feb. Feb ni huyu Grace ndo anaenda kufanya. Alafu unajua chali yangu pia anajua niko na best friend anaitwa Grace. Sasa hatuwezi muongelelea like
Hiyo story ya kupangana ile dini nilikutuma sijui ukafanya nini nini.
alimtuma.
Eh.
So wewe ulituma bwana yako kwa huyu.
Eh.
kwani mnaniona hivyo laje shwali?
So the one you are dating, acha nikwambie tu ukweli.
Sasa natuma aje mwanaume mkubwa kama
Mm.
The one you are
huyo?
Mm.
dating ni baby daddy wa huyu. Hiyo ndio wewe una date. Umenielewa?
Mm.
Cause alitumwa. Na alitumwa na huyu.
Sasa anaweza kuwa na date.
So kuna kitu yenye hawa wana
Mbona aseme abaki hadi na title yangu sijui tarehe ya mtoto sijui nini.
aya title zako ziko wapi?
Si ziko na huyo, ziko na huyo mtu sijui niseme nini.
Ama hiyo ni mambo tunaweza ongea kando.
Mi sina title deed yako msichana.
Si wewe ndio ulikuwa unamwandikia?
Sina title deed yako.
Si message zako ndo zilikuwa zinasema
Okay, hebu nikuulize huyu jamaa anafanyanga shughuli gani?
So umejua ni title deed yako. Sasa juu umeenda tu majuu.
ako biashara.
Huyu jamaa wako ako tu biashara. So kama ningependa kuuliza, tunaweza fanya aje? Cause huyu jamaa angekuwa hapa, hii mambo tungeakilia kwa ukweli, na kama wewe ungetaka wewe ungesema venye unataka. Si ni ukweli? Na pia huyu angesema venye anataka kwa huyu.
Mi nilikuwa nataka kusikia ukweli kutoka kwa huyu. Eh, juu
Unajua hauwezi sikia ukweli kutoka side moja. At least unasikia na both sides. Ama like tunaweza hata enda tufanye DNA na huyo mtoto wangu na huyo chali.
unakimbia sana msichana.
Unaenda mbio.
Juu mnaniekelea, imagine I'm ready to pay.
Si tushaje.
Like mnaniekelea, imagine.
Kito. Hmm?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe before utoke, and before that, nataka tu kuongea na wewe kwa sababu hii mambo inaweza kuwa mengi.
Mm.
Acha nikwambie, na kama sijaelewa story yako kiundani, hii mambo ikiwa mengi, unaona utafika mahali tuanze kuulizana kulikuwa aje kukaenda aje, kulikuwa aje kukaenda aje.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So the thing is maybe tukae tu chini tuulizane.
Mm. Ni sawa.
Nikuulize, yani tuongee tu mimi na wewe personally.
Mm. Sawa.
Yeah. Ndio tuone kama tunaweza fanya aje, lakini kama huyo anajitetea, pia ni vizuri kujitetea.
Mm. Mm.
Umesikiza msichana? But kimi naweza kuadvise kitu kimoja, I personally. Usiwahi fanyia hivyo mtu mwenye mumeteseka na yeye.
Najua hata mi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Unaona? Mtu mumeteseka na huyu. Si umesema mumeteseka?
Miaka mingi sana, miaka mingi.
Mumekula, mumekaa shule, Mmefanya vitu mingi na yeye sana. Lakini all of a sudden ni mtu kumbe unakuja kupata anafanya aje?
Usikuje kujudge na hujasikia bwana kusaidia bwana yake huyo juu ndo mnani, yani mnaniona mimi nakaa.
Wewe tumekuambia tu vizuri. Wewe mpigie simu, umekataa. Si umekataa?
Eh, amekataa.
Aya, namba tumeprove ni hii. Tumekuambia vizuri, pigia huyu sister yake simu, uongee na yeye. Wewe tena unaanza kusema sijui nani. Kumaanisha kuna kitu unaficha.
Sina hata credit. Sina hata credit, nilikuwa nimebuy minutes hebu.
Ah, tumia simu yangu kumpigia.
Chukua hiyo simu ya Kito.
Weka namba hapa umpige na simu yangu.
Eh.
Chukua, weka namba hapo upige. Sikutuambia tu atipiga na hiyo simu.
Na apige hiyo yenyewe.
Bwanangu hata ako job. Haizi shika.
Apige hiyo simu yenyewe, asijaribu kupika ingine.
Busy, busy.
Ati busy.
Piga na simu yangu.
Simu yako imezima.
Kuja Kito, anasema simu yako.
Nikaa imeshut. Simu yako imeshut.
Simu yangu imeshati aje. Wacha kuwekelea simu yangu imeshati.
Zisiuwashe.
Nani anakuzimia hadi simu?
Ndio hii.
Aweke namba apige tukiwa hapa.
Weka namba tupige. We confirm.
Eh.
Na wewe uko na hiyo namba?
Unajua mnadhani sina bwana.
Namba niko nayo.
Hatuwezi piga na simu yako. Juu ana nini? Mimi mwenyewe nataka kujikopia hiyo namba. I confirm that number from your phone before nichukue nipige. Mimi utaniwekelea mambo hapa.
Ungecall tu bwana yake usikie tu ako mteja.
Sisi hatucall bwana, tunataka tu confirm hiyo namba.
Namba gani?
Hiyo namba yenye unasema ni ya sister bwana yako.
Ya chali yangu.
Yenye iko na hizo text yenye inafanana ya huyu, hiyo ndo tunataka.
Hiyo namba inafanana na yenye.
Chali yako utatupigia tunafanya nini naye?
Ni namba gani hata inafanana na hii?
Maybe uko na machali wengi. Sasa kwa kufanya hivyo uko na machali kaa 12.
Waki sijaitaka kujembara si design.
Unaweza kuwa na machali kaa 12 hapa unatufulu sisi hapa. Andika hiyo namba ndio tunataka upige. Na hatupigi na simu ya huyu, tunapiga na simu yako. Ndio tu prove.
Sina credo.
Tumesema upige na simu yangu. Simu yangu kuna credit.
We.
Mteja.
Madam, acha kutubeba wenyewe.
Hebu chukua, hebu angalia.
Si uko ndo hii namba call.
Wacha kunini.
Hebu angalia kama ni hii Kito. Hebu angalia kama ni yenyewe.
Wewe mwenyewe andika pale.
Hebu kama ni hiyo namba umeweka.
Si unaona hii yako inakaa different na hii. Hii ni 2 hapa na hapa ni 4.
Si yenyewe.
Ona.
Piga ile namba yenye inafaa. Acha kupiga namba yenye si hiyo.
Like seriously, like bado uniamini yani. You still don't believe me.
Si upige hiyo namba yenye tuliona kwa simu yako.
This is the number.
Si hiyo. Si hiyo ndo, si hiyo tuliona, hiyo yenye unapiga.
Si ndo ina, hebu leta tu compare na yako.
Si hiyo.
Leta.
Si hiyo. Eka ile namba tulitoa kwa simu yako yenye mlikuwa mna chat.
Unajua mimi nashangaa. Like ndo nimeweka simu yangu imezima hata.
Ile namba mlikuwa mna chat, eka hiyo. Eka hiyo.
Simu imezima ndo hiyo namba nimeweka.
Ati simu imezima.
Siwezi kudanganya.
Ujui na hiyo namba ya boyfriend wako off head.
Si ndo nimeweka hapa. Si ndo hii namba nimekuwekea, si ndo hii.
Wacha tuachane na hiyo story. Nitajua ukweli kwenye nitaitoa.
Wa?
Eh. Tutajua kwenye hiyo ukweli lakini siwezi amini unaweza nifanyia hivyo.
Zi ndo nimekuambia aje, we fanya aje, utaongea na bwana wako usikie anakuambia.
Siwezi. Ni sawa.
Tuelezee tu ukweli.
Wacha hivyo vile unasema sijui simu yako imezima.
Fanya hivi, hebu madam, leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe.
Ngoja ngoja tu
We toa
Tuna waste time
basi.
simu, toa namba hapa.
hapa.
Kwani
Si namba ndio hii.
Natusumbua hapa.
mnanihara hadi na simu yangu?
Namba ndio, acha tu
Ah,
Unataka kujifanya vile unajua, tutakuonesha tunajua
niweke hii namba na
sawa, simpige basi.
sana.
Ai.
wacha acha tupige hii namba.
Wacha nikupatie si namba, si ni the same.
Nisaidie mic, shika simu yako. Ni the same na hii, si ndio?
Ngoja nikuoneshe ama uniambie kama ni hii.
Haya, andika hii yenye iko hapa tuone kama italeta hapo, andika.
Oh, by the way.
Copy namba uandike pale. Inaleta jina same.
Aha. Aha.
Madam, acha kutubeba venye unataka.
Ni the same.
Ndio hiyo bebo imeseviwa bebo.
Yeah.
Wacha tu call. Wewe unatubeba aje ujinga?
Mpigie.
Acha nimpigie. Sikiza venye namuuliza. As long as tujue ni yeye.
Sawa.
So umesema ni sister yako? Umesema ni sister yako. Sawa.
Hakuna hata sister iko hapa, mimi najua ni uongo.
Kuna sister iko hapo?
Wewe piga tusikie.
Ni sister yangu. Ni sister yangu, sister yangu.
Mgani?
Ukipiga ati ako busy, ako busy. Let us see. Imeenda mteja. Ni ukweli ako mteja ama ni network?
Hapana, haiwezi kuwa mteja.
Hizi kuwa mteja. Imeingia wewe.
Hello.
Hello jambo.
Poa sana.
Sijajua naongea na nani ndugu yangu.
Unaongea na Tony, wewe ni nani?
Oh, mi naitwa Kito. Na bro, kuna swali nataka ningependa kuuliza kidogo.
Kito.
Kuna wedding yoyote umepanga mbele yako?
Umesema wewe ni Kito?
Mimi naitwa Kito.
Kito mgani bana? Unajua siwezi ambia watu wenye sijui. Siwezi ongea na mtu sijui.
Okay, niko na mtu wako hapa hivi, madam wako, na ananiambia kuna wedding inaenda kufanyika. Na sijajua jina yake vizuri, so nataka tu uniambie jina yake ni nani.
Oh, Grace.
Mwenye unaenda maybe tu unaenda kufanya na Grace wedding?
Wedding iko mwezi wa?
Niko na wedding mwezi wa pili.
Oh, mko na wedding mwezi wa pili. Alafu wewe unaitwa?
Oh, uliza. Mimi naitwa Tony.
Oh, nilikuwa tu ni confirm kitu ndugu yangu.
Kwa nini? Kuna shida gani kwani?
Maybe mtaongea baadaye ama kama kuna mambo ingine ya kuongezea nitakupigia baba.
Hey, huwezi niambia shida?
Sawa. Asante. Nimeshukuru tu. Shida nitakwambia, niko namba yako nitakwambia.
Sawa.
Sawa, nimeshukuru baba.
Unasikia?
Unasikia ni nani? Tony wedding huyu. Msichana wacha kutubeba huyu. Huyu ni sister yako.
Hiyo si namba, hiyo si namba, hiyo si hiyo si hiyo namba.
Huyu ni sister yako, ni si namba tumechukua hapa.
Sio namba gani? Sio namba ni
Huyu ni sister yako.
Sawa, shika vitu zako Jo.
gani? Sio namba ni nani?
Huyu ni sister yako.
Sawa, sawa, fanya vile mnadai.
Sio namba ni nani?
Shika hizi vitu zako, sijui hata uliniwekea za nini. Sawa. Bye.
Unaona huyu msichana vile ni mjinga? Umeona? Umeona? Umeona?
Unaona venye anafanya?
Like sasa huyu nikianza kumchapa saa hii si nitashikwa?
Sasa utafanyaje? Yaani kitu iko proved.
Sasa nataka kwenda kutafuta hiyo ghasia umepigia, ndio sasa nataka kwenda kutafuta. Anielezee hiyo story vizuri. Juu hebu niambie, ni advice, nipatie advice mzuri. Mtu umeshika mkono hivi msichana ati kwa kusema tu kweli ile kosa alifanya hajaipata job. I have supported her all that long.
This one.
Kabisa. Like nimemsupport kama sister yangu mdogo. Alafu anakuja kunifanyia hivi. Kwanza ati wako na deal. Mimi wananipangia deal. Mimi Grace. Hey, Jehovah guy. Woo!
Kumbe never trust your own shadow. Sasa ameenda. Huyu mtu anakukulia hata wamelimana leo asubuhi.
Hey, Kito, please. Please.
Hata wamelimana leo asubuhi.
Please. Usiongezee chumvi kwa kidonda.
So tufanye aje? Tufanye aje?
Naenda kutafuta hiyo ghasia. Unaona hiyo ghasia?
But tufanye hivi, tutafute mahali tukae chini na wewe tuongee kidogo, unielezee tu wenyewe mambo yalikuwa, alafu tukimaliza hivyo nikurelease uende, kama mtanihitaji ndio pia mimi nikuwe na clear information, si ndio? Tutafute tu mahali tukae unielezee venye kulikuwa, ndio pia mimi niweze kuwa na clear information. My people, tumeprove kuwa huyu mwanamke amekuwa akikulia huyu. Na mimi sina lingine. Wacha tukae chini na madamu atupee tu ka story kadogo kuwahusu wao wawili, wao watatu, yeye, Tony na huyu. So akitupea kale ka story ndio pia sisi tukue na idea. Wedding tuone tunaenda wedding ama hatuendi. Tuone Rurasho tunakula mchele na Marcus anaenda kurekodi video ama Marcus haendi kurekodi video kama wedding imeisha. So mimi nimesema thank you whichever time na tupatane next time. Bye bye.